Popote ulipo tuweze kuomba na tunaomba. Mungu wetu tupendaye, tunasema ni asante jioni ya leo. Umetufikisha katika viwanja hivi kwa nguvu zako. Tunapoanza anza na sisi, tupe amani, utulivu, tusamehe dhambi na makosa. Ni katika Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Basi ombi fupi, na naamini kwamba walimu wa Kiislamu watakapoingia kwenye maombi watachukua dakika 15 moja kwa moja watufundishe mada ya Mtume Paulo. Popote ulipo, siwe mbali sana, unahudhuria mkutano wa Kikristo. Tumealika marafiki zetu wa Kiislamu ili tujadiliane, lakini wengine wanasema tunapiga kelele. Una haki ya kusema ni kelele, una haki ya kusema tunakuudhi, wewe sema kila kitu, lakini Yesu atahubiriwa tu. Ila siku ukigonjeka usimuite muombaji akuombee, maana pia ni kelele. Wewe sema tunapiga kelele, tunaudhi watu, lakini si ukigonjeka usitafute muombaji akuombee. Tafuta yule ambaye atakuombea kama bubu. Walimu, nakusubirini nyie. Aja tumekutana vituko mingi katika mahubiri, mpaka mengine namwachia Mungu aliye hai. Leo spika ya juu ipo, lakini Yesu atazitumia hizi mbili. Unajua Yesu mwenyewe ni spika.
Hiyo vitu sikizanga nazo.
Sema amen.
Maana nilikuwa niweke mpaka hiyo vurugu ilikuwa
Nasubiri tu, nimeshamaliza kufunga mkutano. Mbona kitambo? Kwani dua ni vita? Dua fupi tu. Nyinyi mkisha kuja mnaomba, mnaanza dakika 15. Mada Paulo mtume. Waislamu wanasemaje? Mtume si mtume. Hamna ugomvi. Wewe ukiwa na pressure za ugomvi nenda nyumbani ukanywe maji. Maana hapa hatutaki watu wenye hasira. Huu mkutano ni wa heshima. Kwa hivyo kama mtu una pressure zako, mahasira, na kutangazia mapema. Unakwenda nyumbani, unakaa chumbani, unakunywa maji taratibu. Maana hao walioko hapo ni wasomi, hataki kuharibia watu mikutano kwa sababu ya pressure. Mimi mbona nasubiri walimu? Unajua ningekuwa siongei kama mngekuwa mmetia dua. Na nyamaza na hakuna dua.
اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا من الخير فيمن عافيت وقنا شر ما قضيت ولك الحمد كما ينبغي ذو الجلال والإكرام إنك على كل شيء قدير. سبحانك ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله.
Baada ya dua kutoka upande wa Kiislamu sishaomba, namkaribisha mwalimu wa Kiislamu akamate, sijui kama msomaji yupo. Wameta dakika 15 tuendelee vizuri.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, Mwenyezi Mungu ambaye ni muumbaji haumbwi, ni mfishaji hafichwi, ni muweza asiyewezwa, ni mshindi asiyeshindwa, ni mfalme, ni mkubwa na ni mmiliki wa kila kitu. Mbingu na ardhi na vilivyomo ni mali yake. Tukimtakia rehema na amani mtukufu wa daraja, mbora wa viumbe, kiongozi wa umma, naye si mwingine ni mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu kiimani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nimefuta, sijasikia hiyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hivyo sasa. Ramadhani bado, sauti zimekwisha, manake ndo nini? Na Ndugu zetu kibinadamu, maana ni ndugu zetu, ni majirani zetu, ni marafiki zetu. Si sote tumetoka kwa Adamu na Hawa. Hapana shaka amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Ama kweli hata mwenyewe kwa unyonge unyonge ndo ukweli huo. Ama kweli mada iliyopo ni nzuri. Mada iliyopo ni nzuri. Yaani ni swali tunaulizana. Kuna walioleta hoja mezani wanauliza swali bimaana hata wao hawajui. Maana ungejua usingeuliza. Wanauliza hivi, je, Paulo ni mtume wa Mungu? Mtume wa Mungu lazima awe na vigezo vinavyofanya awe mtume wa Mungu na yule aliyemtuma amtangaze. Lakini sasa tatizo, huyu ndugu yetu huyo hizo vigezo hana. Hizo vigezo hana, kajitangaza mwenyewe, kajituma mwenyewe na bado kaharibu kila kitu. Lakini sasa sio tuseme kwa maneno tu, ni kitabu. Maana leo Qur'ani mimi natoa aya moja tu, hiyo tu, hatuwezi kumtafuta Paulo ndani ya Qur'ani. 2:79 Qur'ani 2:79.
Qur'ani
Sura ya pili yako hii.
70.
Ngawira. 79 inasemaje?
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Basi adhabu kali itawadhibitikia wanaoandika kitabu kwa mikono yao,
Mwenyezi Mungu ameanza na adhabu kali itawapata, itakuwa na wale wanaoandika vitabu kwa mikono yao.
kisha wakasema hiki kimetoka kwa Mwenyezi Mungu.
Kisha hao hao waandishi wakasema hiki kimetoka kwa Mwenyezi Mungu. Sasa ndugu yetu huyu Paulo kwa mkono wake kaandika barua 1:1:21, alafu ndugu zetu wakaziita vitabu na akasema ni za Mungu.
Moja moja.
21 hizo vitabu, yani vitabu vyenyewe 1:1:21 akaviita ni vitabu vya Mungu.
Naam.
Humo humo ndio kajitangaza yeye ni mtume. Lakini sasa tunatafuta vigezo vya yeye kuwa mtume. Sawa eh? Maana tunalazimishwa wewe wa Mungu, lakini maandishi yaseme. Ufunuo 2:10. Maana Yesu watu kama hawa aliwaonaga, ndo akatoa hoja.
Toka zamani.
Tangu zamani mkiona mtu wa aina hiyo basi nyinyi mlinganishe.
Ufunuo
10
2:10 inasema,
iseme
usiogope mambo yatakayokupata.
na kwa nini
Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe.
huyo Ibilisi ndiyo ni kweli kwamba tumeambiwa kuna Ibilisi kazi yake ni kushika watu na kuwapeleka gerezani. Kwa mfumo huu na kigezo hichi, kwanza tunamuondoa katika orodha ya mitume. Hakuna mtume aliyeanza na kigezo hicho. Lakini pamoja na hayo, ili yeye mwenyewe athibitishe, huyo mwenye kutumwa ama kutumana ama kujituma athibitishe. 26:9 Matendo.
26
Kama kweli aliifanya hiyo kazi, maana ule ni kama utabiri. 9 Teremka kwa raha zako.
26:9 Matendo inasema. Asante sana.
Wala usikonde mwanangu. Yaani kweli mimi mwenyewe
Kweli mimi mwenyewe naliona ndani ya nafsi yangu
ndiyo. Paulo anatuahidi, anasema ni ukweli, ni hakika, naliona mimi Paulo ndani ya moyo wangu, sio nje, ndani ya moyo wangu. Afanye nini?
kwamba yanipasa kutenda mambo mengi
Yanipasa mimi kufanya mambo mengi, na ni mengi kweli.
yaliyopingana na jina lake Yesu Mnazareti.
Na nani? Kwa hiyo amekuja kazi ya kumpinga Yesu na kumtawaza Yesu kwa daraja lingine. Yaani anafanya kazi mbili kwa mkupuo. Endelea na andiko.
Yesu Mnazareti.
Ehe.
Nami nikayafanya hayo Yerusalemu,
Alianzia Yerusalemu. Vituko hivi ameanzia huko huko Yerusalemu. Ehe.
niliwafunga wengi miongoni mwao,
Anatangaza, anasema, mimi Paulo, mbona wengi nimewafunga sana. Ehe.
niliwafunga wengi miongoni mwao mwa watakatifu ndani ya magereza,
Ndiyo. Safi, ndani ya magereza anawafunga watakatifu, wanafunzi wazuri wa Yesu wenye kumtangaza Mungu, yeye anawatia gerezani. Ehe.
kisha kupewa amri
Kisha alipewa amri wakuu wa makohani.
na wakuu wa makuhani.
Kwanza kuna wakohani aina mbili, kuna wakohani wa kweli na makohani waganga wa kienyeji. Wapo, ukitaka nitakuonyesha, unaniangalia. Twende mwanangu.
Wakuu wa makuhani.
Hey.
Na walipouawa nilitoa idhini yangu mwenyewe,
Na walipouawa hao watakatifu, yeye kazi yake ni kutoa idhini, anasema hawa chinja. Mtume wa Mungu huyo. Twende mwanangu.
na mara nyingi katika masinagogi yao
Na mara nyingi katika misikiti yao, yaani nyinyi mnamwabudu Allah, Paulo anaingia ndani msikitini anasema safu ya kwanza toka nje mnapata posho, na posho ni viboko, na liwaadhibu.
niliwaadhibu, niliwashurutisha kukufuru,
Akaja kuambia Waislamu wakufuru. Paulo huyo ni mtume wa Mungu.
nikawaonea hasira
Akawaonea hasira.
kama mwenye wazimu, nikawaudhi hata katika miji ya ugenini.
Ndiyo. Ya ugenini. Alimaliza kuiudhi Israeli akahamia ugenini, ambaye ni pale Syria, huko naye akafanya vituko vyake. Sasa Paulo, wewe unasema ulifanya mambo haya, ulifanya kwa njia ipi? Wakorinto wa pili 2:8 kwanza, safiri hapo.
Wakorinto wa pili 2:8 inasema,
Nini?
Wakorinto wa pili 2:8 inasema hivi, naam, kwa hiyo nawasihi kumthibitishia upendo wa wenu.
Safi. Ndio usome sasa. 2:8.
Ndiyo hiyo hiyo 2 Wakorinto wa pili 2:8.
Wakorinto wa pili 8.
Kwa hiyo na
Timotheo, samahani, Timotheo. Ewe. Ndio imeleta maana nyingine. Timotheo wa pili 2:8.
Timotheo wa pili 2:8 inasema, nimejua na hapa niko mwendo kasi.
Na ujue ni debate Unatakiwa uende kasi.
2:8.
La ilaha.
Nimefika bwana.
Bado.
Wewe unamsikiliza kuhani huyu. 2:8 inasema hivi, mkumbukeni Kristo
Inasemaje? Sasa anawabembeleza wale wa Kristo hawa, mkumbukeni Kristo
aliyefufuka katika wafu, wa uzao wa Daudi, kama inenavyo Injili yangu.
aliyefufuka katika wafu. Ndiyo. Ni kweli injili yake inasemaje? 3:15 wa Galatia.
3:15 wa Galatia.
Hiyo injili yake tuikubali.
3:15 wa Galatia inasema.
Nipe habari.
Pole pole mwalimu.
Ndiyo.
Makaratasi mapya haya.
Asante.
3:15 wa Galatia.
Twende astaste.
Inasema hivi,
Nini?
Wagalatia 3:15 inasema, ndugu zangu,
Ndugu zangu, sasa baada ya kuambia wafuate injili yake, anajitangaza ndugu zangu.
nanena kwa jinsi ya kibinadamu,
Ananena kwa jinsi ya kibinadamu.
lijapokuwa ni agano la wanadamu.
Kumbe hili ni agano la kibinadamu binadamu.
Hata hivyo likisha kudhibitika,
Likishashikwa mioyoni mwa watu, huwezi kulibadilisha neno.
hakuna alibatilishaye wala kuliongeza neno.
Yesu, je, hili injili ya kibinadamu adamu wewe unakubali? 15:7 Mathayo. Yesu anasema hakuna injili kama hiyo.
15:7 Mathayo inasema, Matthew, kitabu cha Mathayo 17 mstari wa 5 inasema, 17 mstari wa 5,
Ndiyo. Nipe habari. Ndiyo. 7 15 7 7
15:7. Sawa. Haya, nimeiona.
7.
15:7. Enyi wanafiki,
Enyi wanafiki,
ni vyema alivyotabiri Nabii Isaya
kitambo.
Mambo
Na kwa habari zenu akisema, watu hawa huniheshimu kwa midomo tu,
nini? Watu hawa wanamheshimu Yesu kwa midomo, ila
ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya
kwa nini? Kwa nini? Ya wanadamu. Paulo ni mwanadamu, kaleta maagizo ya kibinadamu adamu. Yesu anasema hiyo hapana. 7:15 Mathayo.
7:15 Mathayo inasema
Nipe habari. Kwani mimi Paulo mbona sina shida naye? Kwanza hatuna ukoo.
Rama anasema alikuwa Mkikuyu.
Safi.
7:15 inasema jihadharini na manabii wa uongo,
Nini? Yaani Yesu anatangaza jihadharini na manabii wa uongo.
watu wanaojiita wamevaa mavazi ya kondoo, watu wanaoijia wamevaa mavazi ya kondoo,
Safi. Yaani Paulo ni Mroma, kavaa mavazi ya kondoo, kajifanya yeye pia ni Myahudi. Twende mwanangu.
walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali kabisa.
Kwa ndani ni mbwa mwitu wakali.
Mtawatambua kwa matunda yao.
Tutawatambua kwa maana ndio tunamtafuta Paulo kwa matunda yake.
Yeah.
Ndiyo.
Watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti?
Ndiyo, haiwezekani. Haiwezekani.
Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri,
Kila mti mwema. Ukipanda embe tarajia kuvuna embe, usingoje utapata pilipili.
na mti mwovu huzaa matunda mabaya.
Teremka. Na mti mwovu. Ndio maana nasema watakatifu wote nilichinja.
Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu hauwezi kuzaa matunda mazuri.
Ndiyo. Haiwezekani. Kwa nini?
Kila mti usiozaa tunda nzuri hukatwa na ukatupwa motoni.
Kila mti Ni kweli. Sasa hatari ya kwanza 12:16 Wakorinto wa pili. Hatari ya kwanza.
Wakorinto wa pili, kitabu cha Wakorinto wa pili.
Ndiyo. Hatari ya kwanza. Kwa vigezo hiyo Paulo hawezi kuwa wa pili 12:16.
Wakorinto wa pili 12:16 inasema,
Hawezi kuwa mtume wa Mungu kwa vigezo hivyo. Twende.
lakini na iwe hivyo, mimi sikuwalemea,
Na iwe hivyo. Yaani hakuwalemea wakina Kasina na ndugu yake hapa.
bali kwa kuwa mwerevu
Yaani alikuwa mwerevu kuliko hawa kwa ujanja.
niliwapata kwa hila.
Mtume gani wa Mungu analeta injili ya ujanja ujanja? Ndio maana inaungwa ungwa hapa kama mchuzi wa bata ili iweze kuwa tamu, na iwezi. Upo 12:7 hapo hapo.
Naam. 12:7.
Rudi nyuma.
Nirudi nyuma. Na makusudi nisipite kujivuna kupita kiasi.
Nisipate kujivuna kupita kiasi.
Naam, kwa wingi wa mafunuo
Na yani mafunuo, ndio maana ana makata vitabu ambavyo ni barua 21, hayo yote ni mafunuo.
hayo nilipewa mwiba katika mwili wangu, mjumbe wa Shetani, ili anipige.
Mjumbe wa nani? Kigezo kingine ndani hapa kuna jumbe, mna mshauri ambaye ni shetani. Ni kweli Paulo anasema nina mjumbe wa shetani. Ni kweli. 1:18-20 wa Korinto wa Timotheo wa kwanza.
Timotheo wa kwanza
Enda 20 moja kwa moja kwa wakati. Yaani Wakristo wakiwa vichwa ngumu hawatumi kwa Mungu, anawapeleka kwa bosi.
1:20 inasema
Nipe habari. Nini?
katika hao wamo Himenayo na Iskanda,
Ndiyo. Himenayo ni Mkristo na Iskanda ni Mkristo. Tena wajeuri.
ambao nimempa Shetani watu hao ili wawafundishe wasimtukane Mungu.
Wafanyeje? Na wauliza Wakristo, shetani anaweza kukataza wewe usimtukane Mungu? Jibu litakuwa hapana. 7:14 Warumi.
7:14 Warumi inasema, kwa sababu, ngoja sijafika wewe.
Warumi. Nipe habari. Hujafika, najua hujafika.
7:14 Warumi 14:7 Warumi inasema,
Safi.
kwa maana twajua ya kuwa Torati asili yake Ni ya rohoni.
Ndiyo. Ndiyo. Sheria ya Mungu humkaa mtu rohoni.
Bali mimi Paulo, mtu wa mwilini,
Mimi Paulo ni mtu wa mwilini, akaleta injili ya kimwilimwili. Twende mwanangu.
nimeuzwa chini ya dhambi,
Ameuzwa chini ya dhambi.
maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silipendi, bali lile nilichukialo ndio nalolitenda.
Hajui alifanyalo. Ndiyo alifanyilo, alipendi, alifanyi. Yaani lile ambalo ni baya zaidi ndiye anatenda. Kwa nini Paulo?
Lakini kama nikitenda lile nisilolitenda, nakiri ile sheria, nakiri ile dhambi ni njema.
Safi. We, hiyo ya kwako.
Ndio hiyo hiyo. Lakini kama nikilitenda lile nisilolipenda, nakiri ile sheria ya kuwa ni njema.
Naam, ile sheria twende.
Basi sasa si mimi nafsi yangu ninayotenda, bali ni ile dhambi ikayo ndani yangu.
Si Paulo. Ni nani huyo? Dhambi ikaayo ndani yangu. Endelea.
Haya.
Imeisha. Au ndo umesogezaga?
Asante Mwalimu Yusufu, walimu upande wa Kiislamu, hata sijasalimia huyo mzee wangu huyo.
Asante sana.
Nafikiri tunakwenda vizuri, tumeanza mkutano kwa mafundisho, na kwa wale ambao wanapenda mafundisho wanafuatilia. Mada ya leo imesimama vizuri, tumewasikiliza Waislamu wamefundisha, wakamweka Paulo kuwa si mtume kulingana na vile ambavyo wamenukuu maandiko. Mimi sitaki kuongeza ama kuzidisha, kazi kubwa ni kwako wewe msikilizaji. Mwalimu Stephen Kasina, mwalimu wa Kiislamu, katoa maandiko ya kuthibitisha Paulo si mtume. Je, sisi wa Kristo tunayo maandiko ya kuthibitisha kwamba Paulo ni mtume? Kazi kwako 15.
Haya, asante sana. Kwanza napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa fursa na pia niweze kumshukuru mwenyekiti kwa kunipatia nafasi hii ili nipate kufundisha watu. Mwalimu amekaa hapa dakika 15. Nilikuwa natarajia andiko moja ambalo linasema Paulo si mtume. Hiyo ndio nilikuwa natarajia. Lakini yeye kitu ambacho amefanya kwa wingi ni vichekesho na sarakasi. Oh, Paulo mjumbe wa shetani. Oh, amepewa mwiba sijui nini. Hiyo haikuhusu. Maana ungekuja utoe tu andiko moja, Paulo si mtume. Mfano mwalimu wangu Wagalatia 1:1.
Kitabu ni cha Wagalatia
Moja, mfano wa andiko kama hilo.
1:1.
Inasema namna gani?
Inasema hivi: Paulo mtume
Paulo, subiri. Andiko limepatikana, Paulo ni nani? Sasa wewe ungekuja na andiko ya kusema Paulo si mtume. Mada nafikiri hatungekuwa na mambo mengi, tungefunga virago ama tukajua join katika Uislamu tukaanza kutangaza la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Kama lingepatikana Paulo si mtume. Lakini wewe umekuja kusema oh, Paulo si mtume kwa sababu hii na hii, na hukutoa mambo mengi. Kwa sababu gani mwalimu wangu?
Nipo
Kitu cha kwanza ambacho mwalimu amesoma Qur'ani sura ya 2 aya 79.
2:79 Qur'ani
Alafu uangalie kwa mfumo huu kama pia pande hii kutakuwa na mtume hapo. Soma usikie.
inasema hivi: basi adhabu kali itawadhibitikia
Ndio. Adhabu kali itadhubutikia wanaoandika kitabu.
wanaoandika kitabu kwa mikono yao, kisha wakasema hiki kimetoka kwa Mwenyezi Mungu.
Alafu kwa hivyo andiko linasema la Qur'ani, adhabu itadhubutikia wale ambao wanaandika kitabu kwa mikono yao.
Kweli.
Alafu akasema hiki kimetoka kwa Mwenyezi Mungu. Sasa hii kidogo ukiweka hii ya kusema kwamba Paulo si mtume, basi hata pande nichukulie maisha ya Muhammad mwalimu, ukurasa wa 8.
Ukurasa wa 8, maisha ya Mtume Muhammad
Tunapoingia hapo ndo nasikia hivi vitabu hatufai kusoma, sijui namna gani. Soma usikie.
inasema hivi: mtu wa awali aliyejifundisha kusoma na kuandika katika mji wa Maka wakati mtume alipopata utume, walikuwa watu 6 katika Maka waliokuwa wakijua kuandika.
Ndio. Ndio. Sawa. Ndio.
Katika hao waliingia katika Uislamu,
Wanne katika hao wakaingia katika Uislamu,
wakawa ndio waandikaji wahi
wakawa ndio waandikaji wahi.
aya za Qur'ani.
Kwa hivyo watu hao wanne ndio waliandika aya za nini? Na kulingana na maneno yake Ukiandika kitabu na ukasema ni cha Mwenyezi Mungu na wewe umeandika kwa mkono wako, basi si cha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hata hii Qur'ani si ya Mwenyezi Mungu kwa maneno yako. Nafikiri nikuhoji kwa maneno yako. Umesema yenyewe hapo, ningejua singetoa hiyo, lakini ndio hivyo. Ya pili, mwalimu akakuja akasoma, nimemsikia akisoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana 2:10.
Nipo. Ufunuo wa Yohana.
Kisha hata usisome, akasema kwamba Ibilisi atawafunga wengi wenu gerezani. Akakusudia kwamba Paulo ndiyo Ibilisi. Yule mzee rafiki yangu yule, nampenda kwa jina la Yesu Kristo. Akasema Paulo ndiyo Ibilisi. Haya, sasa hapo unisaidie. Chukua Lulu Al-Marijani mwalimu.
Hii hapa.
Ukurasa wa 96 hadithi ya 138.
Ukurasa wa ngapi?
Wa 96 kwamba huyu Ibilisi ndiyo Paulo. Haya, sikiliza, soma.
Inasema hivi 138. Amesimulia Abu Hurairah radhiallahu anhu, Mtume SAW alisema, mmoja wenu
Ndiyo. Alisema nini? Mmoja wenu, yani katika Waislamu,
anapoamka kutoka usingizini,
ukiamuka kutoka usingizini,
basi atawadhe na apandishe maji puani
apandishe maji puani na apenge mara tatu, pu pu mara tatu, sio?
na apenge mara tatu, kwa sababu shetani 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 alilala ndani ya tundu za pua yake.
Kwa sababu ati nani? Ati nani anafanya nini? Kwa hivyo kwa mujibu wako Paulo ndio Ibilisi shetani. Paulo ndio analala kwa mapua yenu. Unaona kidogo hapo ni kutosoma, kuto kuelewa inakuaje. Ramadhani, kaa tu vizuri. Ya tatu mwalimu akazungumzia kitabu cha Matendo 26:9.
Nipo
Lakini jambo ambalo Waislamu wanashindwa kuelewa, wanapozungumzia utume wa Paulo wanazungumzia past yake. Hawazungumzii wakati alimpokea Yesu Kristo, wanazungumzia kipindi kilichopita. Soma andiko hilo 26:9, kitabu cha Matendo ya Mitume.
26 inasema hivi, kweli mimi mwenyewe naliona ndani ya nafsi yangu kwamba yanipasa kutenda mambo mengi yaliyopingamana na jina lake Yesu Mnazareti, nami nikayafanya hayo Yerusalemu.
Ndiyo. Sawa. Nami nikayafanya, sio ninayafanya, nikayafanya.
Past tense.
Ina maana ni kipindi kilichopita. Nilikuwa mtukanaji, nilikuwa mwizi, lakini sasa naelezea maisha yangu vile yalivyokuwa.
Ndivyo hivyo.
Mwalimu wa Kiislamu yeye anachukua mambo hayo vile alivyokuwa kitambo, anayapachika, anasema unaona, Paulo alitesa watu, Paulo aliua, tunakubali. Paulo alikuwa muuaji, tunakubali. Lakini alipompokea Bwana Yesu Kristo aliendelea kuwa muuaji. Tunaona hapo ndio Waislamu mnakosea elimu. Na ndio sababu Paulo alipopokea injili yake, mwalimu wangu, nisomee Galatia 1:13, anza hapo kwanza.
Nipo. Kitabu ni cha Wagalatia 1:13.
Ndio.
Inasema hivi, kitabu ni cha Wagala 1:13.
Mwalimu hakujiandaa kwa hii mada, ndio kitu niligundua nikiwa hapa, hakujiandaa kabisa.
Inasema hivi, maana mmesikia habari za mwenendo wangu
Sawa. Na usikie, mmesikia habari za mwenendo wangu, sio saa hii, zamani, katika dini ya Kiyahudi.
zamani katika dini ya Kiyahudi,
Na dini ya Kiyahudi ilikuwa inaelekea wapi? Masinagogini. Katika dini ya Kiyahudi, teremuka,
kwamba naliliudhi kanisa
kwamba kawaida yake alikuwa analiudhi kanisa.
la Mungu kupita kiasi, nikaliharibu.
Sawa? Nikaliharibu.
Nami niliendelea katika dini ya Kiyahudi kuliko wengi walio hirimu zangu.
Kwa hivyo alikuwa anazungumzia maisha yake ya past huko kitambo, mwalimu wangu.
Nipo.
Sasa alipopokea utume, kazi yake ya kwanza aliipeleka wapi? 17 hapo hapo ulikuwa unasoma.
Wagalatia 1:17.
1:17.
Nilikuwa nimeifunga. 17 inasema hivi, wala sikupanda kwenda Yerusalemu
Ndio. Sasa Paulo akishapokea utume hakupanda kwenda Yerusalemu.
kwa hao waliokuwa mitume kabla yangu, bali nalikwenda zangu Arabuni.
Sawa? Bali wapi? Kwa hivyo Paulo alipopokea utume alikwenda kuhubiri habari njema kwa Waarabu huko, wakapokea ujumbe. Lakini wale ambao walikataa Waislamu ndio unaona wanachuki paka na Paulo paka saa hii. Kwa sababu gani? Aliwaletea ujumbe wa Yesu Kristo, ujumbe ambao unaokoa. Lakini nikamsikia tena akasema hivi kwamba 12 Wakorintho wa pili 12:16, kitabu cha Wakorintho wa pili, soma hapo.
Wakorintho wa pili 12:16.
16 ndio.
Inasema hivi 12:16 Wakorintho wa pili. Lakini na iwe hivyo, na mimi sikuwalemea, bali kwa kuwa mwerevu naliwapata kwa hila.
Na iwe hivyo. Ndio. Akasema mtume wa Mwenyezi Mungu hawezi kuwa anakusanya tena hila anaziweka katikati katika imani.
Hivyo ndio alisema huyu jamaa, nikamhurumia sana. Kwa sababu gani? Alisahau Qur'ani ya kwake. Nisomee 12:106 Qur'ani.
12:106 Qur'ani.
Kwa hivyo kama hicho ndio kigezo, asikuwe nabii, asikuwe mtume, basi hata pande hii ya pili hapo mnadandia tu gari kwa mbele. Soma.
Na wengi katika hao, na haya hata petu hapa tunayo, japo tunafuata Uislamu
Tanibii, soma mwalimu. Sawa. Japo mnafuata Uislamu,
lakini tunatia ushirikina pia.
kwa hivyo ushirikina pia unapatikana upo, na aliyelete ni Muhammad. Sasa utasema kama ni kigezo hicho, kwa hivyo hata Muhammad haja qualify kuwa mtume wa Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio umefundisha hapa kwa watu na wamekupata vizuri kabisa. Alafu mwalimu akasoma 12:7 hapo hapo akasema usisome. Akasema Paulo alipewa mwiba katika mwili, kwa hivyo yeye ni mjumbe wa shetani. Sijui watu wanasoma maandiko wakielekea wapi. Kwa hivyo kama alipatiwa akawa mjumbe wa shetani, haya huyu naye utampeleka wapi? Mayunga ukurasa wa 703. Huyo naye utampeleka wapi? Yaani ukija fundisha Paulo si mtume wa Mwenyezi Mungu na unatoa andiko Paulo si mtume. Mimi nimekwisha kutolea andiko Paulo ni mtume. Ndesoma riwaya.
703 Inasema hivi, riwaya ya Abu Huraira inayoweka zaidi mazingira ya kukubalisha kuwa Mtume SAW, Mtume Muhammad SAW alikuwa ana shetani na shetani tangu alipozaliwa.
Sawa. Ndio. Muhammad ndio alikuwa ati alikuwa na nani? Kwa hivyo pia huyu haja qualify kuwa mtume wa Mwenyezi Mungu kwa sababu alizaliwa akiwa na nani? Shetani ndani yake. Yaani hapo ndio huwa anakaa. Mimi naenda tu vile ulienda. Akasoma 15:7 mwalimu akasema kwamba wanamwabudu ni wanafiki. Hawa wanafiki kina nani? 63:1 Qur'ani. Ujue wanafiki leo.
63:1.
Alafu nifundishe watu maana hiyo hoja zingine nimeziweka pembeni, nitakuja kuzungumzia baadaye atakapokuja tena kuteleza. Niweka hapa. Soma mwalimu.
Inasema hivi, wanapokujia wanafiki usema tunashuhudia ya kuwa kwa yakini wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu,
Wanafiki husema nini? Kwa hivyo wanafiki ndio wanasema Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Teremka. 5.
na Mwenyezi Mungu anajua kuwa wewe ni mtume wake, na Mwenyezi Mungu anashuhudia ya kuwa
Na Mwenyezi Mungu, soma. Mwenyezi Mungu anashuhudia ya kuwa.
hakika wanafiki ni waongo.
Kwa hivyo wote ambao wanasema Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu kulingana na andiko ndio wanafiki. Kuja ujitoe hapo. Mzee anainua mikono. Kuja ujitoe hapo. Maana ukisema tu Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, wewe mnafiki. Mwalimu wangu, mada ya siku ya leo pia inaingiana na ukafiri.
Nipo
Kwa sababu gani? Nisomee sura ya 4 aya yake ni 150.
450 Qur'ani.
Inaitwa Suratul Nisa, sura ya wanawake.
Inasema hivi 150.
150 inasema
Hakika wale wanaomkanusha Mwenyezi Mungu na mitume yake
wanaomkanusha Mwenyezi Mungu na mitume yake
na wanataka kutenga baina ya Mwenyezi Mungu
wanataka kutenga baina ya Mwenyezi Mungu, sawa, kwa kusema yeni wengine kama akina Musa tunawaamini na wengine kama akina Paulo tunawakataa.
na mitume yake kwa kusema wengine tunawaamini na wengine tunawakataa, na wanataka kushika njia iliyo kati ya haya,
Wanataka kushika njia iliyo kati ya haya.
si ya Kiislamu hasa
Hiyo njia si ya Kiislamu hasa wala si ya kikafiri.
wala ya kikafiri.
Maliza.
Inaendelea kusema hivi, hao ndio makafiri kweli,
Hakika hao ndio makafiri kweli.
na tume
Na tumeandalia makafiri adhabu kali sana. Kwa hivyo unaposikia mtu yeyote anasema Paulo si mtume wa Mwenyezi Mungu, huyo jua mtu huyo ni kafiri. Nimemaliza. Mwalimu wangu, sasa utakataje kwamba Paulo si mtume?
nipo
Nisichukulie kitabu kinaitwa Minhajul Muslim. Mimi hiki hapa juu kiko karibu na mzee wangu hapa.
nimekipata.
Ukurasa wa 42. Ukuje ukatae pia hiyo hapa hapa tukusikie.
Ukurasa wa 42.
Ukurasa wa 42.
Inasema hivi, Muislamu
Unaona wanachukua vitabu. Yaani huwa wasomi vitabu. Huwa wasomi, wanaviandika wasomi. Ikisomwa hapo ndio nipatie hiyo kitabu niangalie. Haya, mpatie asome. Soma mwalimu.
inasema hivi, Muislamu
Haya,
anaviamini vitabu vyote
Muislamu halisi, kama wewe ni Muislamu halisi uko hapa, unastahili uamini vitabu vyote alivyoviteremsha Allah.
alivyoviteremsha Allah na nyaraka na nyaraka na nyaraka alizowapa baadhi ya mitume wake.
Atina nini? Atina nini? Nani? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ambaye ni Allah kwa mujibu wa Waislamu ameteremsha vitabu na akateremsha ni kitu gani kingine?
Nyaraka.
Nyaraka. Sasa wewe ukija hapa, mwalimu atakaye kuja hapa Tutolee nabii mwingine ama mtume mwingine amewahi patiwa nyaraka. Mimi nakusubiri na Sufi Ibrahimu sijui hapa. Nani mwingine amewahi patiwa nyaraka kama si Paulo? Na hizo nyaraka zinapatikana katika kitabu gani? Ndio maana yake mwalimu wangu. Ya pili 40:78 kitabu cha Qur'ani.
40:78 Qur'ani. Inasema hivi 40 yake ya 70 inasema na kwa yakini tuliwatuma mitume kabla yako,
Sawa. Na kwa yakini, na usikilize hapa, Muhammad anaambiwa tuliwatuma mitume kabla yako, wengine katika
wengine katika hao tumekusimulia majina yao
hao tumekusimulia majina yao na habari zao, na wengine.
na habari zao, na wengine hatukusimulia.
Sasa kama Muhammad hakusimulia majina ya mitume wengine, wewe ulijuaje Paulo si mtume wa Mwenyezi Mungu? Inapaswa ungekuja na list, maana tulitangaza mada jana. Ungeenda library ukuje na list ya mitume wote wa Mwenyezi Mungu 124,000, utuonyeshe jina la Paulo halimo, tungefunga mkutano. Lakini kwa kusema oh Paulo si mtume wa Mwenyezi Mungu, oh Paulo sio nini, Wagalatia 1:1 rudia.
Kitabu ni cha Wagalatia 1:1:1.
1.
Paulo mtume.
Paulo, mimi nataka andiko kama hilo lenye linakanusha Paulo si mtume. Mimi sitakusubiri tu hapo unasema oh maliza. Oh sijui kile kimezungumza na kina nani, oh Mayunga hapa. Mimi nakusubiri tu. Utoe andiko kama hilo linakanusha ile Paulo si mtume. Mwalimu wangu, mtume yeyote anapotumwa lazima Mungu anazungumza naye.
Nipo
Si ni kweli mwalimu wangu?
ndivyo hivyo.
12:6 kitabu cha Hesabu.
Hesabu 12:6. Inasema hivi, kitabu cha Hesabu 12:6.
Sawa?
Nimeikamata mwalimu. Inasema hivi aya yake ya 6.
Mimi nangojea steel wire hapa,
Kisha akawaambia, sikilizeni basi maneno yangu.
Ndio. Msikilize kabisa maneno ya Mwenyezi Mungu.
Akiwapo nabii kati yenu,
Akiwemo nabii kati yenu.
mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto.
Katika maono, katika. Kwa hivyo mtume yoyote, nabii yoyote, lazima Mungu azungumze naye. Mwenyekiti, karibu.
Asante mwalimu wangu, napenda kuwa mwadilifu kwa saa hapa. Dakika 15 mmechukua vizuri, walimu wa Kiislamu na wa Kikristo, na tunaendelea vizuri kwa sababu mada ya leo inaeleweka. Paulo ni mtume, Paulo si mtume. Ni nani anayesema Paulo si mtume? Anatoa aya ipi? Nani anayesema Paulo ni mtume? Anatoa aya ipi? Basi bila kupoteza muda, na mkabidhi mwalimu upande wa Kiislamu, Mwalimu Muhammad Yarit ama Siruaya. Basi kwa dakika 10 naomba uchukue chombo tukusikilize, tupe aya ambazo mbeba.
Aya, asante bwana mwenyekiti, naomba unihesabie dakika zangu, alafu simu yangu naweka hapa usiibe. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Nimemsikiliza kijana mdogo hapa, amepitia mambo mengi sana, na baadhi ya mambo ni viraka kwenye kanzu nyeupe. Watu wataona tu hiyo ni kiraka, huwezi kudanganya watu. Jambo la kwanza, naomba nianzie pale alipokuwa anapitia. Kwanza akasema Mtume Muhammad alikuwa na shetani tangu kuzaliwa, ili kutetea kwamba Paulo alikuwa na shetani. Sisi hatujasema Paulo alikuwa na shetani, la, andiko linasema Paulo ni mjumbe. Mjumbe kwa lugha nyingine ni mtume wa shetani. Lakini wewe umetoa andiko kwenye kitabu cha Mayunga. Oh, sisi tunaogopa kusoma vitabu. Sisi hatuogopi vitabu. Njoo na gunia 10, yeke hapo vitabu, toa unayotaka, sisi tutasoma. Tusoma Mayunga aliyosoma 703.
Inasema kama asemavyo Mwenyezi Mungu.
Utatizo Kiswahili tu. Ehe.
Ndivyo ilivyoandikwa hapa. Baada ya kusoma riwaya ya Anas bin Malik
Sasa baada ya kusoma riwaya Anas bin Malik ya kusema kwamba mtume alikuwa na shetani tangu kuzaliwa
na riwaya ya Abu Huraira
na riwaya ya Abu Huraira,
juu ya mtume kuwa ana shetani, sasa soma maneno ya Mwenyezi Mungu.
ndiyo. Sikiliza sasa, unaambiwa soma maneno ya Mungu. Mbona unakataa ya Mungu unakimbilia watu wengine? Hii ndio Ukristo kumbe. Wao hawataki ya Mungu kabisa hata siku moja, wanataka ya binadamu. Tuendelea. Ya Mungu inasemaje?
Ya Mungu inasema hakika yeye shetani
Hakika yeye shetani
hana nguvu juu ya wale walioamini
hana nguvu juu ya sisi Waislamu wa kawaida ambayo tumemwamini Allah. Ehe.
na wanaomtegemea Mola wao.
Safi.
Kama shetani hana nguvu ya kuingia waumini,
Kama shetani hana nguvu ya kuniingia mimi,
seuze mitume wa Mwenyezi Mungu.
je, ataingia Muhammad? Njoo hapa ujibu, sio unajishika mashavu ukifikiria. Kwa hivyo iko wazi.
Allahu Akbar.
Akasoma kijana mdogo maskini, nikamwangalia nikamwonea huruma, akasoma 450 Qur'ani. Anasema oh, ambaye atamkataa Paulo anakuwa ni kafiri. Hebu soma 450 tuseme kama ni Paulo hapo anazungumziwa.
450 nasema kitabu cha Qur'ani.
Ndio.
Bismillahirrahmanirrahim. Hakika wale wanaomkanusha Mwenyezi Mungu na mitume yake
Fasta kidogo. Hakika wale wanaomkanusha Mwenyezi Mungu na mtume wake.
na wanataka kutenga baina ya Mwenyezi Mungu na mitume yake kwa kusema wengine tunawaamini na wengine tunawakataa, na wanataka kushika njia iliyo katikati ya haya,
Ndio. Safi. Ndio. Ehe. Ehe. Wanataka kukaa njia iliyo katikati ya hayo. Endelea.
si ya Kiislamu hasa
Sio njia ya Kiislamu, sisi ni Waislamu. Endelea.
wala ya kikafiri.
Wala sio njia ya kikafiri. Wao wanasema wao sio makafiri, wao ni Wasabato. Endelea.
Inaendelea kusema hao ndio makafiri kweli kweli,
Hao ndio makafiri kabisa. Enda maelezo.
na tumewaandalia hao makafiri adhabu idhalilishayo.
Enda kwenye mpunga wake.
Inasema hivi, maadamu Mwenyezi Mungu amemkiri kuwa ni mtume wake
Nenda kwenye maelezo. Ehe. Maadamu Mungu amekiri kuwa ni mtume wake Nabii Muhammad,
na wewe ukakataa kumwamini,
na ukakataa kumwamini Nabii Muhammad,
kama basi inakuwa ukafiri.
basi wewe unakuwa ni kafiri. Wangapi wanamkubali Nabii Muhammad? Wote wale hawajanyosha mkono, makafiri kweli kweli. Hakuna Paulo hapo. Sikuja kudanganya watu hapa na maandiko mbili mbili za kuiba. Akasoma Qur'ani, mwalimu wangu alisoma andiko nzuri sana. Akasema ya kwamba Paulo alikuwa anawachukua watu kwa hila. Akasema hila ni ushirikina. Nani aliyekuambia hila ni ushirikina? 12 wa Korinto wa pili 16. Soma sasa tujue hila aliyotumia, alafu tunamuuliza Mungu, huyu anayetumia hila, je, ni mtume wako? Mungu mwenyewe atuambie. Twende vitu.
Wakorintho wa pili 12:16 inasema hivi, lakini na iwe hivyo, mimi sikuwalemea, bali kwa kuwa mwerevu
Ndio. 16. Ndio. Ehe. Ndio. Paulo anasema kwa sababu nilikuwa mwerevu
naliwapata kwa hila.
naliwapata kwa hila. Sasa mimi nataka nimuulize Mungu, huyu Paulo anawachukua watu kwa hila ili wamkubali kama mtume. Je, anakuwa ni mtume wa Mungu? Anza juu 13 hapo hapo.
13 Na unakumbuka hila ilifanyika katika shamba la Edeni.
11 13.
Inasema hivi 11:13.
11 13. Ndio.
Nimefika hapo mwalimu wangu, inasema hivi,
Tunatafuta huyu Paulo anaichukua watu kwa hila, je, ni mtume wa kweli? Twende.
maana watu kama hao
Mungu anasema maana watu kama hao kina Paulo ni mitume wa uongo.
ni mitume wa uongo watendao kazi kwa hila.
Kwa nini? Hila. Huyo ni mtume wa uongo. Njoo hapa mkubali. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Huyu kijana akakimbia katika nyanja zingine. Nataka leo niwafundishe mambo ya Paulo. Kwanza, Paulo ni katika watu ambao hawampendi Bwana Yesu kabisa hata siku moja. Bwana Yesu anasema hivi 12:30 Mathayo. Sikilizeni mafundisho haya mazuri. Usije ukarukaruka hapa ukasema oh, Paulo ni mtume, alafu anasoma barua ya Paulo 1:1 wa Korinto, 1:1 Timotheo, 1:1 Tito. Hiyo ni barua anajiandikia mwenyewe, anaandika Paulo mtume. Toeni andiko, Mungu anasema Paulo ni mtume wangu. Wallahi nakuwa Mkristo, navaa msalaba kilo 17, niko hapa inaburuza Kariakoo, Nairobi town.
Inasema hivi 12:30 kitabu ni Mathayo, mtu asiye pamoja nami
Ehe. Ndio. Mtu asiye pamoja na mimi ako kinyume changu.
yu kinyume changu, na mtu asiyekusanya pamoja nami
Mtu asiyekusanya pamoja na mimi hutapanya.
hutapanya.
Kwa hivyo ukiona mtu ambaye yuko pamoja na Yesu, ako pamoja na Yesu kweli. Ambaye anampinga Yesu anatapanya. Tunamuuliza Paulo, je, uko pamoja na Yesu ama wewe unatapanya? Wakorinto wa pili 12:15. Twende vitu.
Wakorintho wa pili 12:15.
4
Fanya haraka baba.
Maandiko ya Timotheo 12:15.
dakika 4.
Korinto.
Inasema hivi.
Wakorinto wa pili,
Wa pili, nami kwa furaha nyingi
Nami Paulo anasema nami kwa furaha nyingi. Anasema kazi yake anatapanya.
nitatapanya.
Kumbe mtu anayempinga Yesu anafanya nini?
Haleluya.
Anatapanya. Na Yesu, Paulo anasema na yeye atatapanya. Sasa mimi namuuliza Mungu, Paulo Anatapanya kwa kitu gani? Mithali baba 29:3. Upo?
Mithali 29:3.
29:3, twende. 3. Sasa tunamwangalia huyu anayetapanya, anatapanya kwa nini? Twende vitu.
Nimefika hapo 29:3 inasema hivi: apendaye hekima humfurahisha babaye, bali ashikamanaye na makahaba
Ehe. Hapenda hekima safi, bali ashikamanaye na makahaba. Kwa hivyo hii ndo kazi yake, anashikana na makahaba kutapanya.
hutapanya.
Sijasema, ni maandiko ya Biblia. Usije ukasema oh, Muhammad kasema. Maandiko yamekauka, yameandikwa. Bwana Timotheo ananielewa sana. Kwa hivyo haya ni maandiko ambayo yako wazi. Tunamuuliza Paulo tena, kazi yake ilikuwa gani? 24:5 Matendo ya Mitume. Leo naenda haraka haraka.
24:5 Matendo ya Mitume inasema hivi: kwa maana tumemwona mtu huyu mkorofi.
Ndiyo, kwa maana tumemuona mtu huyu mkorofi. Kumbe huyu mtu ni mkorofi. Mimi tulia hapo hapo, wewe usiende mbali, hiyo tutakuja kumalizia baadaye. Tunamuuliza Mungu, huyu mkorofi, je, unamkubali? 71 Zaburi 4. Twende vitu.
Zaburi 71:4.
Yaani nyanja za mbali apitie huko kama yeye mwanaume.
Zaburi 71 mstari wake ni wa 4.
71:4.
Nimefika hapo mwalimu wangu, inasema,
Anaanza kuandika makaratasi, maisha ya mtume, sijui nini, ufalme wa Uislamu. Soma Biblia na Qur'ani wewe mwanaume. Sisi hatuna kifua, twende vitu.
Ee Mungu wangu, uniopoe mikononi mwa mkorofi,
Ewe Mungu wangu, tuniopoe mkononi mwa mkorofi. Endelea.
katika mkono wake
Katika mkono wake huyu mkorofi ambaye ni Paulo, tena muovu, tena ndio anafanya udhalimu duniani.
muovu mdhalimu.
Kwa hivyo huyu tumemkataa. Mungu anasema huyo tuepukane naye. Tunamuuliza Bwana Yesu, unasemaje kuhusiana na Bwana Paulo? 12 kitabu cha Wakorintho wa pili 16. Twende vitu.
Wakorintho wa pili 12 12 16.
16 nafikiri. Ama badilisha Wakorintho wa kwanza 4:15. First fanya haraka haraka.
Wakorintho wa kwanza 4:15 inasema hivi, mwalimu wangu, nimeshafika hapo.
4:15. Ehe. Ndio.
Wakorintho wa kwanza
Fanya haraka.
4:15 inasema kwa kuwa ijapokuwa mna walimu 10,000
Naam. Kwa kuwa mna walimu 10,000.
katika Yesu, katika Kristo, walakini hamna baba wengi.
Ehe. Ndio. Paulo anasema nyinyi wa Kristo hamna baba wengi. Ehe.
Maana mimi Paulo, mimi
Mimi Paulo ndiyo baba yenu.
ndimi niliyewazaa katika Kristo.
Kumbe Paulo ni baba wa kina nani? Wa Kristo. Tunamuuliza Yesu, huyu baba nani? 8:40 kitabu cha Yohana. Nyinyi.
8:40. 8:40 kitabu cha Yohana.
Nyinyi ushahifadhi baba nyinyi?
Ninyi wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
Nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa ya baba yenu ndio zompendazo kuzitenda. Na Paulo amesema yeye ndio baba yenu, na Yesu anasema wewe baba yenu Ibilisi. Kwa nini anakuwa Ibilisi? Yeye alikuwa
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo.
na huyu amekubali, amesema Paulo alikuwa muuaji tangu zamani. Kwa hivyo amekubali huyu ndio baba yenu. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Imekwisha. Bado dakika moja. 2:10 kitabu cha Ufunuo. Ama wacha niwache. Mwachie baadaye.
Haya,
Aya, asante sana Mwalimu Muhammad pamoja na Bini Kaguo. Okay. Asante kwa kumsomea Arif. Nafikiri itakuwa bora zaidi tuende vizuri. Jamani, Wakristo, narudia, na Waislamu, haya si mashindano, hayo ni mafundisho. Usije ukafikiri tunashindana, tunatafuta mshindi. Ni vile tumezoea, pengine kama ni Waislamu na Kristo kuhubiri upande moja, ni tunajadiliana. Hata shuleni watu wamefanya debate kati ya mama nani na baba nani, bosi, ni kweli? Kwa hivyo hapa tutukanani. Wacha nimpishe Mwalimu Steven Kasina. Umkague rafiki yako dakika 10, maana mambo ya hila hayo ana hatari sana.
Asante sana mwenyekiti, na nashukuru pia mwalimu yule akapitia maeneo fulani, alafu akajua haya ni hatari sana, akasema apitie huko kama ni mwanaume, maana alijua nitapita hapo kabisa nimlainishe, kwa sababu alipoanza mwalimu wangu alikuja kujaribu kufunika jua na blanketi, huwezi.
Nipo
Akachukua kitabu cha Mayunga na niliacha kimakusudi, ndio akuja aseme oh, sasa kama anavyosema Mwenyezi Mungu, maneno ya Mwenyezi Mungu, ukurasa wa 702 sasa anza.
702, kitabu ni cha Mayunga.
Kitabu ni cha Mayunga, Qur'ani hiyo tafsiri ya Mayunga.
Kwa Kuanzia ngapi mwalimu?
702.
Inasema hivi, katika vitabu vya hadithi
Na usikilize vizuri, katika vitabu vya hadithi na vya sira vya Kisuni.
na vya sira vya Kisuni
Hawa ni masuni wamekaa hapa wote hawa. Tuko pamoja mwalimu?
inasema hivi ndivyo kabisa,
Ukianza kwa Ramadhani mpaka kwa ule, wote hawa wako hapa ni masuni. Wanasema namna gani? Soma riwaya.
wametaja kuwa Mtume SAW alipasuliwa akatolewa shetani mara 1 2 3 4 vya Kisuni.
Ndio. Alafu mara ngapi? Vitabu vya kina nani? Hawa ndio wanasema. Kwa hivyo unapoenda kuchukua maneno huko kwengine, hayo ni maneno ya Shia. Hivi leo wewe Muhammadi unakubaliana na maneno ya Shia? Ukija hapo tuambie ndiyo ama la. Maana ukienda pale chini ati maneno ya Mwenyezi Mungu, Shia ndio wamesema. Wewe Suni na Abu Huraira wako mnasema Muhammad alifanyia operation, alizaliwa akiwa na shetani mara 4. Unaona mpaka mzee anainua mkono. Wewe tulia. Tulia hapo. Ni muda wangu, muda wa maswali bado. Ukiona mtoto, ukipeleka mtoto hospitali mwalimu, ukidunga sindano ukiona anacheza cheza analia, ndio unajua dosi inaingia.
Ndio dozi imeingia.
Sawa sawa, alimuendeleeni. Hakujua kama muda wa maswali. Utauliza.
Ndio maana yake hivyo. Sikandunga sindano nimekaa hapo nikatulia. Ya pili mwalimu, naomba unyamaze. Wewe ni mwalimu bwana. Wewe ni mwalimu. Wewe ni mwalimu, tulia. Haya, ya pili mwalimu, maana lazima nitasoma hapo hapo.
Nipo
Akaja akasoma Wakorintho wa pili 12:16.
Wakorinto wa pili 12,
12:16 akasema hivi kwamba Paulo hawezi kuwa mtume kwa sababu anatumia hila. Si alisema hivyo mwalimu?
ndivyo hivyo.
Haya, pia Yusufu naye alikuwa ni mtume. Mwalimu wangu 12:69 Qur'ani.
Nipo
69.
12:69 Qur'ani. Inasema hivi 12:69.
Naam.
Inasema na walipoingia kwa Yusufu akamwona ndugu yake, na alikuwa ameingia peke yake.
Ehe. Ndio. Sawa.
Alimkumbatia huyo ndugu yake akasema, hakika mimi ni ndugu yako, basi usinihuzunikie kwa sababu ya yale waliokuwa ndugu zetu wakifanya, na nitakayo kufanyia hila.
Ehe. Ndio. Sawa. Ehe. Sawa. Kwa hivyo Yusufu hapa anaonekana anafanya nini mwalimu wangu?
Hila.
Anafanya hila. Na katika mitume ambao wametajwa, ambao Waislamu wanaamini, Yusufu ni mmoja katika mitume wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mtume Yusuf anatumia hila. Kwa hivyo hata yeye hampaswi kumwamini kama mtume wa Mwenyezi Mungu. Hiyo imekauka. Akasoma 8:44 kitabu cha Yohana.
8:44 Yohana.
8:44 Yohana.
Alafu akaanza kwaya. Bora tunamwalika tu, kwaya nzuri zipo.
8:44.
Inasema hivi, nyinyi na baba yenu Ibilisi,
Sawa? Hapo akaanza kusema nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi.
na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
Ndiyo. Sawa.
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo.
Kwa hivyo Ibilisi alikuwa muuaji tangu lini?
Mwanzo.
Mimi nakuonya tu usije ukapitia kwa hiyo andiko tena, maana sitaki nimalize hilo andiko mwalimu wangu, kwa sababu ya mkutano tunafanya mkutano wa amani. Usije ukateleza tena ukarudi hapa ukarudia hilo andiko, maana ukimaliza tu ukirudia nitakuonyesha wauaji kina nani kwa mujibu wa vitabu. Mwalimu wangu tuko pamoja?
Kabisa.
40:78. Nirudi kwenye mada, kitabu cha Qur'ani.
40 yake ni ya 78.
Kwanza soma 4. Mwalimu wangu alisoma 4:150 Qur'ani.
450.
Yaani hiyo huwezi ukarekebisha hata ufanye nini, huwezi. 4:150.
Inasema hivi mwalimu wangu, hakika wale wanaomkanusha Mwenyezi Mungu na mitume yake, na wanataka kutenga baina ya Mwenyezi Mungu na mitume yake kwa kusema wengine tunawaamini na wengine tunawakataa, na wanataka kushika njia iliyo kati ya haya,
Ehe. Sawa. Ehe. Ndio. Ehe. Sawa. Kwa kusema wengine tunawaamini na wengine tunawakataa. Wanataka kushika njia iliyo kati ya haya.
si ya Kiislamu hasa
Hiyo njia si ya Kiislamu hasa.
wala ya kikafiri.
Maliza.
Hao ndio makafiri kweli,
Hao ndio makafiri kweli.
na tumewaandalia makafiri adhabu idhalilishayo.
Nini? Kwa hivyo hao ndio makafiri kweli. Sasa hao makafiri kina nani? 3:11 Qur'ani mwalimu.
3:11.
Ndio makafiri haswa hao. 3:11.
Inasema hivi 3 aya yake ni ya 11.
Soma.
Mwenendo wa hawa makafiri
Mwenendo wa hawa makafiri nani?
wa umma wako Nabii Muhammad,
Kwa hivyo makafiri wanapatikana kwa umma gani?
wa Nabii Muhammad.
Kama uko huko wewe ndio kafiri kabisa, anta kafiri kabisa kabisa. Ya pili mwalimu wangu, nisomee Petro wa pili 3:15.
Nipo. Petro wa pili 3:15 inasema hivi, Inasema hivi 3:15.
3:15.
Muwe tayari.
Wa pili mwalimu.
Wa pili nimeikamata. Inasema hivi: nanyi hesabuni uvumilivu wa Bwana wetu kuwa ni wokovu, kama vile na ndugu yetu
Soma. Ndio. Kama vile na ndugu yetu kama na vile ndugu yetu mpenzi Paulo
mpenzi Paulo alivyoandika kwa hekima aliyopewa
alivyowaandikia kwa hekima aliyopewa. Kwa hivyo Paulo kapewa hekima. Tuko pamoja mwalimu, eh?
kabisa.
Paulo hakuandika kwa kupurutuka tu, alipewa hekima. Endelea.
Vile vile kama katika nyaraka zake zote pia akitoa humo habari za mambo hayo.
Vile vile kama sawa, Ndio, sawa,
Katika nyaraka hizo yamo mambo ambayo ni vigumu kuelewa,
yamo mambo ambayo ni vigumu kuelewa,
nayo na mambo hayo watu wasio na elimu,
na mambo hayo watu wasio na elimu, number 1, wasio imara.
wasio imara huyapotoa, kama vile wapotoavu na maandiko mengine.
Kama sasa maandiko yanasema watu wasio na elimu hawawezi wakaelewa maandishi ya Paulo. Hawa watu ambao hawana elimu kina nani? Mwalimu wangu 62:2 Qur'ani ushafika.
Nipo 62:2.
Ambao hawana elimu kina nani? Soma.
Inasema hivi: yeye ndiye aliyeleta mtume katika watu wasiojua kusoma, anayetokamana na wao.
Yeye Kwa hivyo ameletwa kwa watu wasiojua kusoma. Muhammadi ni kwa watu wasiojua kusoma. Ukiona mtu anafuata Muhammadi hajui kusoma. Ukiona mtu hapa leo anasoma si wa umma wa Muhammadi, na huyo inabidi amkubali Paulo kama mtume wa Mwenyezi Mungu. Sasa wewe utakataa Paulo, lakini je, Mungu atamkataa? 19:11 kitabu cha Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume 19:11 inasema hivi, mwalimu wangu, Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo
Ndiyo. 11. Soma. Usikilize vizuri. Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo
miujiza ya kupita kawaida,
miujiza ya kupita kawaida.
hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake, magonjwa yao yakawaondokea,
Sawa. Magonjwa yao yakawaondokea.
pepo wachafu wakawatoka.
Pepo wachafu. Huyu ndiye mtume wa Mwenyezi Mungu, amefanya miujiza. Wewe tuletee muujiza mmoja Muhammad kaufanya hapo. Utasikia walipasua mwezi, mwezi tutauona tu alipasua namna gani. Hawezi Muhammad 788 Qur'ani.
788 kitabu ni cha Qur'ani. Inasema hivi aya yake ya 188.
Ndio.
Inasema kiama
Soma. 788 mwalimu.
sema sina mamlaka ya kujipa nafuu wala ya kujiondolea madhara
Sema yeye hana mamlaka ya kujipa nafuu wala hata homa hawezi akajiondolea. Lakini Paulo, Mungu ametumia mikono ya Paulo kufanya miujiza ya kupita kawaida. Tuko pamoja mwalimu wangu?
sana.
Na ndio maandiko yanabaki yamesimama. Wakorintho wa kwanza 1:1.
Kitabu ni cha Wakorintho wa kwanza 1:1.
1:1.
Inasema hivi, Paulo aliyeitwa kuwa mtume
Ndio Paulo aliyeitwa, hilo ni andiko la kwanza. Paulo aliyeitwa kuwa mtume. La pili, Wakorintho wa pili 1:1.
wa 1:1.
Soma.
Paulo mtume
Paulo, andiko la pili limepatikana, Paulo mtume, Wagalatia 1:1.
Wagala 1:1.
Yaani tunataka vitu kama hivi.
Paulo mtume
Paulo. Sasa wao unakuja kusema Paulo si mtume namna gani, wakati Allah ametuma mitume na amewapatia wengine nyaraka? Rudia Minhajul Muslim ukurasa wa 42 mwalimu wangu, labda watapata hali hiyo hiyo hapo hapo. Minhajul Muslim ukurasa wa 42.
ukurasa wa 42. Inasema hivi, Muislamu anaviamini vitabu vyote
Ndio. Muislamu, yaani Muislamu original anaviamini vitabu vyote alivyoviteremsha Allah na nyaraka.
alivyoviteremsha Allah na nyaraka alizowapa baadhi ya mitume wake.
Nikatundika. Wapi mtume mwingine awaye yote amewahi patiwa nyaraka kama si Paulo? Na kama amepatiwa nyaraka, mbona mnamkataa? Njooni kwa Yesu Kristo ili mpate wokovu.
Asante mwalimu wa Kikristo. Walimu sasa wamemaliza pande zote mbili, 15 15, 10 10. Sasa tunaingia kwenye kipindi cha maswali. Mada ya leo, Paulo ni mtume, Mkristo mwalimu kathibitisha kwa maandiko. Waislamu nao wakasema si mtume, wakatoa maandiko waliotoa. Sasa hapa lazima tuwaulize, saa 12 kasoro dakika 3 kwa saa ya kwangu. Basi swali la kwanza linatoka upande wa Kikristo. Kama kuna Mkristo Amefuatilia mada hii kwa uzuri, basi anafaa kuuliza swali. Akishamaliza basi Waislamu watauliza swali, na kama ilivyo kawaida swali linajibiwa pande zote mbili. Kwa hivyo naomba kama kuna Mkristo ambaye ameona Paulo kaguswa na hana swali la kisiasa, swali zuri la kutuelimisha mimi na wenzangu, basi Mkristo huyo anakubaliwa apige hatua ya imani na ya ushujaa, achukue mikrofoni aweze kuuliza swali. Si kama yupo? Maana mimi najua angekuwa nimeita Waislamu wangekuwa shafika, maana wao hawachelewi. Kwa hivyo na ningependa Wakristo tuulize maswali. Sipendi sana walimu kuulizana maswali, lakini ikibidi tafanyaje? Na mkutano, kumbuka tunaelimishana imani hizi mbili. Kama Wakristo tuna jukumu. Naona dadangu. Yes, habari.
Salama.
Naomba hiyo sauti. Wanaitwa nani dadangu?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amina.
Mimi nina swali.
Nikumbushe jina kidogo kwanza.
Naitwa Violet.
Okay, asante.
Mimi nina swali. Thibitisho limetoka upande wa Kristo ukisema Paulo ni mtume. Ningependa ndugu zetu Waislamu mtuthibitishie kuwa Paulo si mtume na maandiko. Tupate andiko ambalo linasema Paulo si mtume.
Naam, swali zuri sana. Mtoto ameuliza swali zuri. Mtoto wa kike. Ramadhani usiangalie sana mtoto wangu ni wa kike. Ninajua kuna ile aya inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, fankihu ma twaba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa rubaa. Wapenda aya hiyo kweli, kijana mdogo wewe. Basi swali limeulizwa na mtoto wetu wa Kikristo na limo ndani ya mada. Nimependa iko ndani ya mada. Nafikiri hata sina haja ya kuharibi. Naona Sheikh Yarit Muhammad amesimama. Jamani, tukubaliane. Niwape dakika ngapi? Dakika 5. Maana dakika 3 naona kusema kweli hata kama swali itakuwa moja afadhali, sio? Haya, dakika 5 mwalimu, kwa hisani yako.
Aya, asante sana. Nafikiri dada yangu namshukuru kwanza, anafuatilia mada na anasikiliza. Ila mimi nimetangulia kusema andiko zote zinazosema Paulo mtume ni barua aliyojiandikia Paulo mwenyewe, na tena zote ni moja moja, Wakorinto moja moja, Timotheo moja moja, haezi kwenda kwingine. Kwa nini? Kwa sababu utangulizi wa barua zake zote ni kama vile mimi nijiandikie barua niseme Muhammad mtume kwa Ruiru, sasa ndo nakuwa mtume hivyo? Sasa mtume anachaguliwa na Mungu mpaka Mungu mwenyewe aseme huyu mtume wangu. Sasa mimi nataka nikutolea andiko na sitoi moja moja, natoa andiko katikati ya Biblia inasemaje. Wakorinto wa kwanza 15:9. Paulo mwenyewe tunamuuliza, je, wewe mtume? Alafu mtu akuja aniambie, oh, jiwe kubwa na jiwe ndogo zote ni jiwe.
Hey.
Wewe hujui zingine changarawe. Twende vitu.
Timotheo wa kwanza 15:9.
15:9. Ndiyo.
Alafu hizi ni barua ameweka hapa. Inasema hivi. Maana mimi ni mdogo katika mitume,
Maana Paulo anasema mimi ni mdogo katika mitume.
nisiyestahili kuitwa mtume.
Rudia.
Nisiyestahili
Nisiyestahili Ndiyo.
kuitwa mtume.
Kwa hivyo Paulo mwenyewe anasema hastahili kuitwa nani?
Mtume.
Nyinyi mnapata nafasi wapi kumuita mtume?
Swali.
Kwa nini hastahili kuitwa mtume? Sasa natoa kwa nini hastahili kuitwa mtume? Kwa nini Paulo hastahili kuitwa mtume? Nataka nifundishe hivyo 5:2 5:2 Galatia baba.
Galatia 5:2.
Ndio.
Wagala 5:2.
Wagala 5:2.
5:2 nasema hivi, tazama mimi Paulo
Yes, Paulo anasema tazama mimi Paulo.
nawaambia ninyi ya kwamba
Paulo anawaambia nyinyi Wakristo wote ya kwamba,
mkitahiriwa
rudia. Paulo anawaambia nyinyi Wakristo wote mkitahiriwa hatofanyeje?
Kristo atafaidi neno.
Kwa hivyo nyinyi wote kama mnamfuata Kristo mnamtakiwa mkae na mkono wa socks. Hakuna kukata. Hii ni amri ya Paulo.
Yaka
Kwa nini Paulo anasema hivyo? Kwa sababu Yesu injili yake ilikuwaje?
Mdomo wa paka.
2:7 kitabu cha Galatia. Baba tuone vitu. Wewe si mwenyewe huyo hafai kuitwa mtume.
2:7 Wagala Kwa hivyo hao wakae na mdomo wa bata.
2:7 kwa Galatia. Ndio.
Inasema hivi 2:7, bali kinyume cha hayo
Ehe. Alafu mimi nashuku sana Kasina bado hajaenda kwa kinyozi. Kasina ukifika hapa tuambie ukweli. Tayari socks imeondolewa ipo.
mkono wa sweta bado upo.
Maana mimi nakushuku sana. Ah, tuone vitu.
Ile isbali yani lenyewe.
Isbali hiyo, Ndio.
Inanena kusema hivi. Bali kinyume cha hayo walipoona ya kuwa nimekabidhiwa injili wasiotahiriwa,
Ye Paulo anasema yeye amekabidhiwa injili ya watu wasiotahiriwa, lakini yule Petro ambaye ni mwanafunzi wa Yesu, kumbe Petro na Bwana Yesu wanafuata injili ya watu waliotahiriwa, lakini Wakristo na Paulo wanafuata injili ya watu wasiotahiriwa.
kama vile Petro ya waliotahiriwa. Tahiriwa. Tahiriwa.
Sasa wewe njoo hapo uniambie, wewe mzigo upo ushaondolewa?
Ndio maana ukienda Roma wanatembea na mzigo.
Hii ndio mafundisho ambayo sisi tunataka watu waweze kuelewa. Mwalimu wangu, upo?
Baba, nipo.
Tuingie penyewe au tutulie kwanza?
Twende pale pale.
Twende kwenye 7:14 Galatia.
7:14 kitabu ni cha Wagala.
Taratibu, twende vitu.
Rumi.
Rumi 7:14, naam.
Rumi 7:14.
Ehe.
Matendo Rumi inasema hivi
Inasemaje?
7:14, kwa maana tunajua ya kuwa Torati asili yake ni ya rohoni,
Tunajua ya kuwa Taurati asili yake ni ya rohoni.
bali mimi Paulo ni mtu wa mwilini,
Paulo anasema Taurati inafundisha maneno ya Mwenyezi Mungu ya rohoni, lakini yeye sio mtu wa rohoni, yeye ni mtu wa mwilini. Kwa nini?
nimeuzwa chini ya dhambi,
Anasema ameuzwa chini ya dhambi. Endelea.
maana sijui nilifanyalo,
Maana sijui ninalolifanya, kwa sababu lile ambalo ni mambo mazuri kama kumwabudu Mungu hataki,
kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nichukialo
lakini mambo mabaya mabaya kama vile kutotahiriwa.
ndilo ninalolitenda.
Hii ndio mafundisho yake. Kwa hivyo Paulo ameshakubali. Mimi namuuliza Bwana Yesu, je, mtu akiwa mtume anatakiwa kuweje? 3:34 Yohana, alafu nipige andiko la mwisho. 3:34 Yohana. Acha piga 11:17 Korinto wa pili.
3:34
3:34 Yohana inasema hivi, nikikosea unaangalia kwenye Biblia. Yesu anasema yeyote aliyetumwa na Mungu huyanena maneno ya Mungu. Kwa hivyo kama mtu unataka kujua ni mtume wa Mungu, lazima anene maneno ya Mungu. Tunamuuliza Paulo, unanena ya Mungu? 11:16 kitabu cha Wakorintho wa pili. Twende. 6.
11:16 Wakorintho wa pili kwa wale wanaandika. Nasema tena, mtu asidhani ya kuwa mimi Paulo ni mpumbavu, lakini mjaponidhania hivi, unikubali kama mpumbavu.
Nasema tena. Lakini nimalizie hiyo. Ehe. Maliza.
Ninenalo
Ninenalo mimi Paulo,
silinene agizo la Bwana.
anasema sio maneno ya Mungu. Kwa hivyo wewe ukitaka kumfuata ujue afuati maneno ya Mungu. Salamu alaykum.
Aya, asante Mwalimu Muhammad Yarit. Ile swali liliulizwa na dada wa Kiislamu na kama kawaida linajibiwa na Mkristo tena kisha ndio Waislamu. Kwa hivyo sasa nampandisha Mwalimu Stephen Kasina kwa dakika 5.
1 2.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu kijana nafikiri alikuja kuleta sarakasi mbele ya watu, maana sikuelewa mambo ya fulana, sijui mdomo wa bata ilikuwa namna gani. Maana dada aliuliza swali nzuri tu, lakini mwalimu yeye kwa kuchanganyikiwa akaanza kusema kwamba Paulo alikabidhiwa injili ya wasiotahiriwa. Si ndio alisema mwalimu?
Ndivyo hivyo.
Alikabidhiwa injili ya wasiotahiriwa. Sasa hao waliotahiriwa aliwapata wapi? 1:17 kitabu cha Wagalatia hiyo alisoma.
Kitabu cha Wagalatia 1:17 inasema hivi Wagala, wala sikupanda kwenda Yerusalemu kwa hao waliokuwa mitume kabla yangu, bali nalikwenda zangu Arabuni.
1:17. Ndio. Wala sawa, ndio. Wapi? Kwa hivyo injili ya wasiotahiriwa wanapatikana wapi?
Arabuni.
Ukija hapa utuonyeshe kwenye Qur'ani andiko, sio huko chini, huko chini, utuonyeshe andiko. Waislamu mnaambiwa mtairi kwenye Qur'ani.
Anasema hajapata swali.
Sio anasema na yenyewe hapo hapo kijana wetu aliogopea. Ndio hivyo. Ukija kumbe anapatikana huko, hao wote hao. Wacha nisiende huko. Akasema hiyo mwalimu 15:9 kitabu cha Wakorintho wa kwanza.
Nipo.
Alafu akaanza kujitetea, maana alijua anafundisha tu, Anafundisha Paulo ni mtume. Soma mwalimu.
15:6 9 inasema hivi, maana mimi
9. Ndio. Maana Paulo anasema mimi ni mdogo
ni mdogo katika mitume.
Kwa hivyo Paulo anasema yeye ni mdogo katika nani?
Mitume.
Ina maana yeye si mtume. Akaanza kusema oh, sijui kajiwe kadogo, sijui nini. Ukisema kwamba mimi ni mdogo katika walimu, hii haijamaanisha mimi si mwalimu. Mwalimu wangu Wacha waongee, maana mwalimu aliniambia nisiangalie wa nje.
Nipo. Hamna tatizo.
Hata Museveni, mwalimu wangu, Museveni akiwa katika jopo la marais kama akina Trump, akina Putin, atasema mimi ni mdogo katika marais, ina maana yeye si rais.
Nipo. Ni rais.
Afala taqilun Waislamu? Ala, ni wa wapi nyinyi? Kama hutaki hivyo, 9:3 kitabu cha Wakorintho wa kwanza 9:2.
9:2 wa Korinto wa kwanza. Inasema hivi mwalimu wangu.
Hivyo ndio huwa inaenda. Kama unasikia uchungu unakuja unamkubali Yesu Kristo, kama vile Yaritu unamwambia mwenyekiti, mimi ningependa kuokoka tu hapa hapa, atakusalia swala ya toba, unaokoka. Soma mwalimu.
Kwa maana ikiwa mimi si mtume kwa wengine,
Kwa maana kama nyinyi mnakataa Paulo si mtume, ikiwa mimi Paulo si mtume kwa wengine,
lakini ni mtume kwenu nyinyi.
mimi ni mtume kwenu ninyi.
Kwa maana nyinyi ndinyi muhuri ya utume wangu.
Ndio Kwa hivyo Paulo ni mtume. Wa Galatia 1:1. Hiyo tunasoma mpaka tumalize hapa. Kama hutaki futa kwa Biblia ama uandike Biblia yako, soma.
Inasema hivi. Paulo mtume.
Paulo Hiyo ni andiko limekauka, uende kwa mwezi urudi chini. Paulo mtume. Wakorintho wa kwanza 1:1, soma mwalimu.
Wakorintho wa kwanza 1:1.
1:1. Ndio.
Inasema hivi, Paulo aliyeitwa kuwa mtume.
Paulo Andiko la pili ndio hiyo, Paulo ni mtume. Wewe kama unakataa Paulo si mtume, wewe utajipanga. Maana Mungu amefanya. Rudia tena mwalimu andiko, huenda hawakusikia vizuri.
Anamuuliza mwenzake utabatizwa kwa mwenendo huu.
Matendo 19 andiko lake la 11. Rudia hilo andiko tena. 11.
19:11. Inasema hivi, Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo.
Soma. Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo, si ya mtu mwingine. Kwa mikono ya Paulo
miujiza ya kupita kawaida. Hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake, magonjwa yao akaondokea, pepo wachafu Wakawatoka.
sawa ndio magonjwa yao yakawaondokea, wakafanya nini? Kwa hivyo Paulo akafanya miujiza ya kawaida. Nisomee 16 18 Matendo ya Mitume. Paulo Mungu amemtumia. Yaani wewe ndio unakuja kusema Paulo si mtume wa Mwenyezi Mungu, lakini vitabu vishakubali Paulo ni mtume. Soma mwalimu.
Inasema hivi, akafanya hayo siku nyingi.
Ndio. Soma.
Lakini Paulo akasikitika.
Lakini Paulo Soma.
Akageuka akamwambia yule pepo.
Paulo akageuka akamwambia yule pepo,
na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo.
Si ati nakubembeleza, ati nakusomea rukia, na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, Alafu
mtoke huyu. akamtoka saa ile ile.
Tuletea andiko moja Muhammad amekemea pepo akatoka hapa viwanjani. Andiko moja. Paulo mapepo anamuona anatetemeka, magonjwa anamwacha. Kwa sababu gani? Ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kama hutaki utajipanga tu mwenyekiti.
Asante mwalimu wa Kikristo, mwalimu Stephen Kasina. Nadhani tunakwenda vizuri sana Wakristo kwa Waislamu, na hii ni siku ya 4 nafikiri, na bado tupo tunakwenda vizuri na mkutano huu, na ni mkutano wa kisomi, watu wanahojiana. Ukienda nyumbani kama una Biblia unanunua na Qur'an unasoma, na usisome kwa haraka haraka. Nadhani zamu hii ni zamu ya Waislamu kuuliza swali kama sijakosea. Sijui mwalimu. Habari yako?
Nzuri sana.
Ya, nikumbushe jina?
Naitwa Abubakar.
Abubakar. Umeuliza swali.
Swali yangu nauliza, kitu ya kwanza mwenyekiti ningekuambia, sisi tunawasikiliza sisi wote. Nyinyi ni walimu, hawa ni walimu. Mkiwa mnaleta mada, sisi tunataka kuwasikiliza, mwache kuruka, unaruka unaenda huko, unaruka huko. Kama mada ni ya Paulo, ni ya Paulo. Swali yangu ni hii, na hiyo nilifanya niamke kwanza. Swali yangu ni hii. Mambo haya Paulo alikuwa anafanya ama kuandika hii kitabu alikuwa anaandika baada ya yeye kubadilika ama baada ya kuacha yale maneno, ama aliandika baada ya yeye kubadilika?
Asante sana. Naona wazee wa kazi wanasema lo, angesimama huyu ameua.
Ndio mara nyingine huwa anapenda kuambia, by the way, swali zuri. Kazi yangu si vizuri kukosoa swali, walimu wenyewe mtajua mtakavyoliweka. Ameuliza mada ndani ya mada na anaomba kama mnasoga hivi mchunge magari tafadhali. Usoni kama naona kuna watoto wadogo hawa, kwa hisani yenu tafadhali. Unajua mtoto mdogo yeye hajijui, mara moja pup ameingia kwenye tafadhali. Kama mnaweza mkasogea huko ni bora zaidi mkavuka. Kwa hivyo tuchunge watoto sana kuliko tunavyochunga sisi wenyewe. Basi Muislamu ameuliza swali, mwalimu, hivi Paulo hivi vitabu alivyoandika kaandika baada ya kubadilika kuacha ule upuzi upuzi, ama kaandika akiwa ndani ya upuzi? Sijawahi sikia swali kama hili tangu nianze kupreach. Zuri sana. Unaniangalia.
Asante, dakika 5 eh? Asante sana. Yule bwana nimempenda kwa sababu amefuatilia mada vizuri na ameielewa. Tafadhali usishike tama ndio akauliza swali. Amefuatilia mada akaelewa. Akaelewa Paulo ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Sasa anataka kujua tatizo lake tu ni moja. Paulo hii vitu alikuwa anafanya kabla ama baada ya kumjua Yesu Kristo? Hivyo ndio swali lake lilivyo.
Kabisa.
Na mimi nitalijibu kwa ustadi tu kulingana na maandiko. Alafu utamsikia mwalimu wa pili vile atakavyokuja kupeleka miguu chini na mambo mengine hivi. Maana vile ilivyo. Yusufu anasema hey, kweli. Sasa mwalimu wangu, mwalimu huyu ametaka kujua.
Ndipo
Kwanza nikuonyeshe kitu kimoja. Mambo yote ambayo kama ni kuua Paulo hatujakataa aliua. Kama ni kutesa Paulo hatujakataa alitesa. Lakini kipindi kipi? Rudia 26:9 kitabu cha Matendo ya Mitume.
inasema hivi, kweli
Ndio. Unaposikia kweli ina maana hajakataa. Kweli
mimi mwenyewe naliona ndani ya nafsi yangu kwamba yanipasa kutenda mambo mengi yaliyopingamana na jina lake Yesu Mnazareti,
naliona ndani ya nafsi yangu. Ehe. Kwa hivyo alikuwa anatenda mambo yaliyokuwa inapingamana na jina la Yesu Kristo. Endelea.
nami nikayafanya hayo Yerusalemu.
Sawa.
Naliwafunga wengi miongoni mwa watakatifu
Aliwafunga wengi miongoni mwa watakatifu, akawafunga ndani ya magereza.
ndani ya magereza, nikiisha kupewa amri na wakuu wa makuhani, na walipouawa nalitoa idhini yangu.
Ehe. Na walipouawa. Kwa hivyo Paulo alikuwa anahusika kabla hajakutana na Yesu. Sasa alipokutana na Yesu, maandiko yanasema namna gani? Wagalatia 1:13. Sasa mwalimu soma.
Kitabu ni cha Wagalatia,
Waislamu mngekuwa mnasikiza mada kama huu bwana, yenyewe mngesaidika pakubwa.
inasema hivi 1:13, maana mmesikia habari za mwenendo wangu
Maana na usikie, mmesikia habari za mwenendo wangu zamani, sio sasa.
zamani
Hapa Paulo anatoa account ya vile alivyokuwa akifanya zamani. Mmesikia habari za mwenendo wangu zamani katika dini ya Kiyahudi.
katika dini ya Kiyahudi, kwamba naliliudhi kanisa la Mungu.
Kwa hivyo kawaida ya Paulo kitambo alikuwa kazi yake ni kuudhi kanisa la Mungu. Hakupenda kanisa la Mungu. Akisikia kanisa la Mungu, akisikia Yesu ametajwa, anaudhika, anaenda anatesa, anaua, anaangamiza. Kwa hivyo anasema mmesikia habari za mwenendo wangu zamani katika dini ya Kiyahudi kwamba naliliudhi kanisa la Mungu. Lakini Paulo alipopata mambo haya yote akamkubali Yesu Kristo, Mungu akamkubali. 19:11 kitabu cha Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume
Mimi nafikiria nimemjibu tu kulingana na vile ameuliza swali.
19, Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo
11. Mungu hapo zamani Mungu angefanya kwa mikono ya Paulo. Kwa sababu gani? Alikuwa anaudhi kanisa la Mungu. Lakini saa hii Mungu anafanya kwa mikono ya Paulo
miujiza ya kupita kawaida,
miujiza ya kupita kawaida.
hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake, magonjwa yao yakawaondokea, pepo wachafu wakawatoka.
Sawa. Pepo wachafu. Kwa sababu gani? Kwa sababu alikubali Mungu na Mungu akamchagua, akamchukua, akamfanya nabii, akawa mtume. Kwa hivyo alikuwa anatesa watu, alikuwa anaua, alikuwa anaudhi kanisa kabla hajakutana na Kristo. Alipokutana na Kristo akaacha hayo yote. Na ndio sababu anatuambia namna gani? 20:28 kitabu cha Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume 20:28, jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka nyinyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu
Ndio. Ndio. Soma. Sio sinagogi tena, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua.
alilolinunua kwa damu yake mwenyewe.
Teremuka.
Najua mimi ya kuwa
Najua mimi ya kuwa, Paulo anazungumzia, najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, hawatalihurumia kundi.
baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasilihurumie kundi.
Na wewe subiri tu, saa hii nikikaa hapa utasikia vitu hapo hujaisikia. Yaani andiko hili linatimia mpaka wakati wa sasa. Nikikaa tu chini, wewe utasikia vibwanga hapo, utashangaa. Maana ya kitu gani? Paulo alifanya mambo mabaya kabla ya kumjua Yesu Kristo, lakini alipomjua Mungu akamtumia. Ndio sababu Paulo anasema namna gani? 26:19 kitabu cha Matendo ya Mitume.
Kwa hiyo mfalme Agripa, siku yaasi yale maono ya mbinguni.
Ndio Paulo anasema siku yaasi yao maono ya mbinguni. Kwa sababu gani? Andiko linasema Mungu anapomtokea nabii, mtume yeyote, anamtolea maono, anamtokea katika ndoto. Mungu akamletea maono, Paulo akayaona na akakubali, akawa mtumishi wa Mwenyezi Mungu. Wagalatia 1:1. Haya, barikiwa.
Asante mwalimu wa Kikristo kwa kulijibu swali la rafiki yangu Muislamu, na kama ilivyo ada ama utaratibu, basi mwalimu wa Kiislamu atakuja kulijibu upande wa Kiislamu, ndipo twende katika swali lingine. Narudia tafadhali, Wakristo msione aibu, sogeeni huko hivi, njooni msimame mpaka hapa hivi. Wajua watu jioni huchoka, mnaweza ya simameni kabisa huko, msione aibu. Basi sijui ni shekhe yupi anayesimama, tafadhali. Naomba nani, dakika 5 upande wa Kiislamu.
Haya, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Leo nimeomba walimu wangu ruhusa kidogo wapumzike, kwa sababu niko hapa siku ya leo tu, kesho kidogo nasafiri mbali, ndio maana leo nimerudi rudi sana. Walimu wangu wacha wapumzike, kesho watafanya mambo. Bwana, umeuliza swali ndogo. Bwana Paulo, kazi hiyo anayoyafanya mambo machafu aliacha kuyafanya baada ya kubadilika au bado anaendelea kuyafanya? Akasoma 26:9 kitabu cha Matendo akisema Paulo alikuwa anaua watu. Sasa yeye kwa akili yake angetufundisha kwanza Paulo kabadilikia wapi? Kwa sababu katika Matendo ya Mitume Wakristo wote wanaamini, ukisoma 9:3 hapo Paulo ashabadilika. Sasa swali, kati ya 9 na 26 gani inaanza? Kwenye 9 ashabadilika, sasa 26 bado anaendelea.